Pia katika neno sasa. Naomba kila mmoja aweze kwenda kwenye kitabu cha Injili ya Luka sura ya 14 mstari wa 28 mpaka 32. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 28 mpaka 32.
Kusoma kitabu cha Luka sura ya 14 mstari wa 28. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? 12. Na kama akiona hawezi, kutuma ujumbe kutoka sharti za amani, mtu yule akali mbali.
Jina la Bwana libarikiwe. Leo ninayo habari njema kwako kupitia hili neno litakalotupeleka katika kichwa cha somo kinachosema kushinda kwa imani. Somo hili nilikuwa naongea na mpendwa mmoja, alikuwa ananielezea vita ambayo anapita katika ndoa. Anapita katika vita kubwa sana ya ndoa, ametengana na mwenzake, anapigania ndoa yake, ameanza kuugua magonjwa asiyoyaelewa, mtoto naye anaumwa, amechanganyikiwa. Kwa hiyo akanifata, akawa ananielezea taarifa hizi kwa undani sana. Katika kumsikiliza sana, ndipo Roho Mtakatifu akaanza kunisemesha kuhusiana na somo hili. Nikamuuliza swali, je, kwa sababu yeye kilio chake kikubwa kilikuwa katika ndoa yake. Baada ya Roho Mtakatifu kunisemesha, nikamuuliza swali, nikamwambia, je, unafikiri shetani anaiwinda ndoa yako? Akaniambia ndiyo. Nikamwambia hapana, shetani hawindi ndoa yako. Shetani hawindi afya yako. Shetani hamuwindi mtoto wako. Shetani Hamuwindi mume wako. Hii ni namna ambayo shetani anakupoteza katika uwanja wa mapambano. Upambanie vitu vingine wakati yeye anamaliza vitu vingine. Wakati ambao wewe uko busy unapambania ndoa, shetani anayawinda maumivu yaliyo ndani ya moyo wako. Shetani anaiwinda hofu iliyo ndani yako. Shetani anawinda kukata kwako tamaa kuliko ndani yako. Shetani anaposhambulia ndoa, anajua akili yako, fokasi yako itaenda katika ndoa, maombi yako yatakuwa katika ndoa. Wakati unapoendelea kupambana, analeta ugonjwa. Anajua akili yako na mawazo yako na silaha zako utazielekeza katika ugonjwa. Unapopambana na ugonjwa na ndoa, nguvu yako inakuwa imegawanywa mara mbili, unashindwa kupambana vizuri. Kuna wakati unaombea ndoa, kuna wakati unaombea ugonjwa. Shetani anamgusa na mtoto wako, anakuingiza eneo la tatu ambalo ulikuwa hulijui. Imani yako inagawanyika katika maeneo matatu. Imani inapogawanyika katika maeneo matatu, unazidi kuwa dhaifu kiroho, sababu kuna wakati hujui uombee ndoa, kuna wakati hujui uombee ugonjwa, kuna wakati hujui uombee mtoto. Halafu baadaye anakuja anakwambia anayekuloga ni fulani. Imani iliyo vipande haiwezi kushindana na shetani. Mguu mmoja utakuwa kwenye ugonjwa, mwingine kwenye mtoto, mwingine kwenye mume, mwingine kwenye ndoa, mwingine kwa mchana. Imani ya namna hii haiwezi kushindana na shetani. Ndipo mahali ambapo Roho Mtakatifu akanileta katika hili somo na baadaye akaendelea kunielekeza mambo mengi sana ambayo nitayaongea hapa. Yesu Kristo anatufunulia ya kwamba shambulizi lolote la shetani kabla halijafanyika, kuna mipango na kuna mahesabu mengi sana yaliyofanyika kabla. Akawa ananiambia shambulizi lolote is a well calculated. Ukiumwa unajua sio ghafla. Kabla hujaugua kuna miezi mitatu minne ambayo shetani alikuwa amekaa anapanga akuletee ugonjwa wa namna gani. Ule ugonjwa utakapoingia ndani yako, wameshapiga hesabu ataupokeaje. Jinsi utakavyoupokea unawapa nafasi ya wao kuleta shambulizi jingine. Na baada ya shambulizi la pili wanaangalia utapokeaje. Kama bado, kama imani yako ilishuka kwa asilimia ikaenda 80%, imetoka 100 ikaenda 80, wanaona bado sio wakati mzuri wa kupeleka shambulizi la mwisho. Tupeleke kitu ambacho kitaipeleka imani yake 60%. Wanapiga, wanafurahi. Tutaitoaje 60% tuipeleke 40? Tutaipelekaje 20%? Kwa 20% aliyo nayo hana namna ya kutoka kwenye shida. Labda Mungu afanye muujiza. Leo nataka nikufundishe namna ya kukabiliana na matatizo na changamoto unazopitia na kuzishinda kwa ajili ya imani ama kupitia imani. Iwe tatizo la ndoa, iwe tatizo la uchumi, iwe tatizo la kiroho, iwe tatizo la aina yoyote ambayo unaweza kuhitaji, lolote. Yesu ametupa siri ya namna ya kupambana na shetani. Kuna mambo ya msingi ambayo lazima uyajue kabla ya kupigana na shetani. Cha kwanza, lazima ujue shambulizi lolote ambalo shetani amelileta katika maisha yako. Alikaa chini akapiga hesabu. Hakunaga shambulizi la ghafla. Hata mtu ambaye anauawa kwa njia za kichawi sio ghafla. Mchawi hapulizi tu ukaenda ukapata ajali. Kuna mambo mengi ambayo wanayafanya, kuna muda ambao wanatumia ili aweze kukuleta anapopataka. Unajua, wanajeshi wakienda vitani ni ngumu sana kupigana na adui yako akiwa katika ngome yake. Ili uweze kumpiga adui yako, lazima umtoe katika ngome, aende kupigana katika uwanja ambao haujui, na wewe ule uwanja ndio unaujua. Pale ndipo unapomshinda. Bwana Yesu asifiwe. Ama ukiangalia timu za mpira siku hizi, kuna neno moja wanaopenda mpira wanasema wakaingia katika mfumo. Sawa. Wanachokifanya makocha, wanatengeneza aina ya mfumo itakayokutoa katika mfumo wako ucheze kama wao wanavyotaka ucheze ili wakushinde. Mambo yote ya rohoni hayaji ghafla, yana hesabu zilizopigwa na kupangiliwa vizuri, na kuanguka kwako ni kwa kuangukia kwenye hesabu zao. Shetani anapokushambulia ni ugonjwa, ndoa imeingia katika mtikisiko, hauolewi, hauowi, hauzai, ni uchumi wako hauko sawasawa, ni watoto wako wanakusumbua, ni ndugu zako wanakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ambacho shetani anakifanya ni kukutoa katika mfumo.
Ulikuwa muombaji, utaacha kuomba. Ulikuwa unaamini, utaacha kuamini. Ulikuwa unakuja kanisani, utapunguza kuja kanisani. Kitu cha pili, shetani anakutoa karibu na Mungu. Utaanza kuwa na mashaka na Mungu. Utaanza kumwekea Mungu mashaka. Kitu cha tatu, shetani anatengeneza hofu. Hivi mimi nitaolewa? Hivi mimi nitazaa? Hivi huu ugonjwa nitapona? Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda kwa daktari, daktari anayekuja kukuhudumia yuko katika sehemu ya mahesabu yake. Daktari atakwambia, isee, huu ugonjwa sijui kama utatoka. Hakuna mtu ambaye amewahi kupona. Hii hali haina namna, ndugu yangu, inabidi nikueleze ukweli. Hizi dawa zikigoma, jua huu ugonjwa ndo basi tena. Shetani, daktari ni sehemu ya mpango wa shetani. Na ndio maana siku hizi tuna madaktari ambao anaweza akaiona shida halafu akakwambia mmewahi kwenda kwenye maombi. Ukikutana na daktari wa namna hii, jua ni daktari ambaye hayuko katika mpango wa shetani. Unaweza ukapata shida, ukamwendea rafiki, ukamwendea ndugu unayemwamini, ukamwendea mzazi, akakupa jibu ambalo likakutoa kabisa, kwa sababu shetani anataka uwe na hofu, kwa sababu uwanja wa hofu ni uwanja ambao shetani anaujua vizuri sana kucheza nao. Mfumo wa hofu ni mfumo ambao shetani anaujua vizuri sana kucheza nao, na ukishaingiza hofu anakumaliza. Ukaona ajali zinakukosakosa, hey, jamani, mbona nakosakosa? Inawezekana siku moja nitakufa, jamani, siku moja. Ukishatengeneza hofu ya kifo, ni uwanja mzuri sana kwa shetani kumalizia kilichobaki. Ukaenda mahali ukamtaka ushauri rafiki yako kwa habari ya mumeo, akakwambia, ndugu yangu, ukiona hivyo jua mume wako ana nyumba nyingine nje, yuko katika mpango wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja, tunaenda pamoja. Umri huu ulionao sika utaolewa. Anakutengenezea hofu, anakuvuta katika uwanja wake wa vita ambao anajua wewe huwezi kumshinda. Shetani hawezi kukushambulia ukiwa katika ngome, lazima akutoe katika ngome. Shetani anakuleta katika kukataliwa, na sheria ya kukataliwa ni wewe mwenyewe unayeanza kujikataa. Hakuna mtu anayenipenda, hakuna mtu anayenijali, hakuna mtu ambaye ananisikiliza. Haya maneno ni mabaya sana, kwa sababu Kuna uwanja ambao shetani anakupeleka ambao huwezi kutoka. Ukisha ikubali roho ya kukataliwa, umekwisha. Baada ya roho ya kukataliwa, shetani anakuletea roho ya kiburi. Unakuwa kiburi, unakuwa jeuri, unakuwa mbinafsi, unakuwa mtu wa kujipenda mwenyewe, hutaki mtu mwingine yoyote. Anakupeleka kwenye uwanja mwingine wa vita. Unapozidi kwenda kwenye huu mtiririko, lile joto la imani yako linapungua. Kama imani yako ilikuwa 100%, inashuka 70, 60, 50, 40. Anakutengenezea chuki. Unaanza kuchukia watu, unaanza kuchukia wazazi. Mi kama babangu asingekuwa maskini nisingekuwa naye maisha. Baba kama angenisomesha mimi nisingekuwa hivi. Baba, ile ni chuki. Usichokifahamu ni kwamba shetani anakufundisha kumchukia mzazi wako. Mjomba angefanya hivi, ile ni chuki. Kwa sababu mbele kidogo utapiga mstari, huyu nimefuta, huyu nimefuta, huyu nimefuta, huyu nimefuta. Nini kilichokufanya uwafute? Haya ni, nataka niwaambieni watu wa imani, haya ndiyo machinjio. Huku ndiko mnakochinjwa na kuuawa. Bwana Yesu asifiwe. Unajikuta ghafla unakuwa mtu wa chuki. Yaani kuna mtu yuko kanisani, leo yuko kanisani, akimwona mwenzake kavaa nguo mpya ananuna, yaani fulani anajionaga, anapendeza, anajisikia, anajidai. Chuki inasumbua. Yaani fulani kifikaga hapo ndio anajua kutiririka, chuki. Kila siku yeye ndio ana ushuhuda, chuki. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akimshuhudia Kristo unapaswa kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona ndani yako kuna kitu kinachemka, uko kwenye machinjio ya adui. Sehemu ya mwisho ambayo adui anakusubiri kukata tamaa. Utakapokata tamaa, haya maisha sijui yana faida gani? Yaani sioni hata faida ya kuishi. Yaani mimi basi, yaani nipo nipo tu. Yaani mimi yaani natamani tu siku niamke siku. Jua kwamba shoka iko shingoni. Kinachosubiri ni kichwa chako kuruka kule. Shetani akikushambulia katika eneo lolote, jua kwamba ana mpango mpana na mrefu. Haitaishia pale. Na kile ambacho unafikiri unapigana nacho sicho ulichopaswa kupigana nacho. Sicho. Kama adui alikaa chini akapiga hesabu, na wewe ili uweze kushinda kwa imani lazima ukae chini upige hesabu. Hesabu inajibiwa kwa hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yote ya kiroho yako very well calculated. Matukio mengi yanaanza kabla na kuna mahali ambako yanaelekea.
Kwa nini? Kwa sababu yako katika mahesabu. Yesu anatufundisha kutuambia kwamba ulimwengu wa roho umekaa katika mahesabu. Adui anapokushambulia, kitu cha kwanza, usitoke katika mstari. Adui akikushambulia kwa namna yoyote, usitoke katika mstari. Usitoke katika imani. Ukiamka umeparalyze, usistuke, isikutoe katika imani. Jua kwamba kuna shambulizi ambalo linafuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yesu alisema adui haji ila aibe, aharibu, kisha ndio auwe? Haya mambo yako katika mahesabu. Shambulizi la kwanza, adui anaiba. Tarajia kuna shambulizi la pili ambalo adui ataharibu. Alafu kuna la tatu ambalo ataua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna mstari katika Biblia unasema, shangilieni mnapoingia katika majaribu, kwa sababu katika majaribu ndipo mahali ambapo Baba yenu wa mbinguni hutukuzwa. Paulo anasema ninajivunia aibu, ninajivunia udhaifu, ninajivunia mambo mabaya, kwa sababu katika hayo ndipo Mungu huwa anatukuzwa. Haleluya. Shambulizi lolote, wakati wowote ambao unapitia sasa, utakaopitia baadaye, sehemu ya kwanza ya kushinda, usitoke katika mstari. Ukishambuliwa eneo lolote, jua ninaye Baba anayeweza mambo yote. Ninaye Baba ambaye hata ruhusu nijaribiwe kuliko kipimo alichoweka ndani yangu. Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 unasema jaribu halikuwapateni ninyi ila lililo la saizi yenu. Jaribu lolote ambalo shetani analileta ndani yako si kubwa kukushinda wewe, si kubwa kuishinda nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuichukua timu ya bodaboda ukaishindanisha na Barcelona, haiwezekani. Ukiona umeruhusiwa kwenda kucheza na Barcelona, jua na wewe una uwezo na una kiwango sawa na Barcelona. Usiogope. Ukipita kwenye jaribu lolote, ukiwa kwenye hali yoyote, ukiwa na changamoto yoyote, usiangalie imekaa muda gani, usiangalie kwa nini iko hivyo, usiangalie ilitokea wapi. Simama katika mstari. Nabii Habakuki alisema, nitasimama katika zamu yangu. Basi mwambie Bwana, jaribu ni mtaji. Ninakushukuru kwa hiki ninachopita, kwa maana ninajua ndani yangu umeiweka nguvu ya kulishinda hili jambo. Unapotamka haya maneno, umekataa kuhamishwa katika mstari. Katika Zaburi, Daudi anasema, hutaruhusu mguu wangu usogezwe. Usitoke katika mstari. Cha pili, lazima ujue adui anatafuta nini. Usikimbilie kuomba, kufunga. Nenda katika ulimwengu wa roho kujua adui anatafuta nini. Ni imani? Anatafuta makosa?
anatafuta maumivu ya ndani. Ukishajua anachokitafuta, ukimnyima, umemuua njaa. Unajua adui nyinyi, shetani mnatakiwa mumuue njaa. Akikwambia nenda kazini, unaambia huko nilishatoka, anakufa njaa. Nenda kwa mganga, huko nilishatoka, anakufa njaa. Huyu kakutukana kwa kusema vibaya, nyamaza, anakufa njaa. Kakuletea habari za huzuni, ukagoma kuhuzunika, umemuua njaa. Bwana Yesu asifiwe. Sio mambo rahisi, lakini kwa mtu aliye na imani anayafanya. Ndugu yako anapofariki, unajua hapa pana mtego, nikilia sana, nikiomboleza sana, kuna vitu hapa vitaingia. Nimekataa kulia na kuomboleza, si kwa sababu simpendi ndugu yangu, ninajua kinachotafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema linda sana ulicho nacho. Kachepuka na mimi naenda kuchepuka. Unaenda machinjioni mwenyewe. Kama yeye anitaki na mimi simtaki, unaenda machinjioni mwenyewe. Kama yeye anisaidii na mimi sitamsaidia, unaenda machinjioni mwenyewe, kwa sababu umeingia katika mtego wa shetani. Ukizama katika majaribu, ukiwa unapita katika changamoto nzito, wakati wote kaa chini, piga mahesabu, jua adui anatafuta nini, natakiwa kulinda nini. Unaweza ukawa bize, unamwombea mumeo, unamwombea mkeo, lakini kila siku shetani anamfanya yule arudi na vitimbi vipya, anaongeza jeraha ndani ya moyo. Ukijua kwamba natakiwa nishughulike na majeraha kwanza, haya anayoyafanya yananijeruhi, natakiwa nipone katika haya, ndipo nimponye yeye. Vipofu wawili hawawezi kuongozana njia moja, haiwezekani. Ndivyo maandiko yanavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa majaribu wa matatizo si wakati wa kulia. Usilie, usiogope, ndio wakati wa kujipa moyo. Ukiona nimetafutwa, kumbe nimeshindikana kule. Ukiona wananifuata, kumbe wananijua kule. Sio wote wanaofuatwa, sio wote wanaojaribiwa, sio wote wanaotafutwa. Asiye nacho hawezi kufuatwa. Ukifuatwa ni kwa sababu unacho. Unajuaje? Kwa imani. Usikimbilie kulia. Daktari kakwambia huu ugonjwa bwana, huu ndio umeisha. Sasa mimi jamani, watoto wangu, mume wangu, mke wangu, mama yangu ataliaje? Yaani mtu anatoka hospitali anaanza kuwaza mama yake ataliaje. Huwezi kupona, huwezi kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa unatoka hospitali unasema haleluya, Yesu ni Bwana. Katika hili Bwana utadhihirika, Bwana utajionyesha, Bwana utajithibitisha. Vipimo vya hospitali vitashangaa, nitarudi kupima, nitaonekana mzima, nitarudi hospitali, watashangaa madaktari. Ni wakati wako wa kuzinua silaha, kwa sababu umeshambuliwa na wewe ni wakati wa kuzinua silaha zako. Bwana Yesu asifiwe. Usilie, usikate tamaa, usivunjike moyo. Bwana Yesu asifiwe. Yuko anayeweza mambo yote.
Daktari akikwambia wewe mgonjwa nakuona mbishi mbishi, ukifa shauri lako, unamwambia kama wewe hautanisaidia, Bwana atamuinua wa kunisaidia. Elewa nafasi yako, usitoke katika nafasi yako. Shetani asikutoe katika nafasi yako. Hana alitaka kupewa hadi urithi wa watoto wake ambao hana. Mume wake alimwambia, kama bwana shida yako wewe ni mtoto tu, si unatafuta mtu wa kurithi yeye. Niambie ulitaka kunizalia watoto wangapi? Mimi nitakupa na urithi wa hao watoto ili ufurahi. Akamwambia, hujui ninachokitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Hana alimwambia haujui ninachokitafuta. I'm looking for a prophet. Wewe unatazama watoto, mimi namwangalia nabii. Nimemwahidi Bwana nitamzalia nabii. Nimemwambia Bwana nitamletea nabii. Lazima itimie. Daudi katika mateso makali anasema sitakufa bali nitaishi ili nisimulie mema ya Bwana, maana katika wafu hakuna kumsifu Bwana. Unajua kuna wakati ambao lazima umuoneshe shetani kwamba umepiga wrong number. Umeshawahi kukutana na wrong number unaipigia, halafu yule anapopokea hata kusema hello unashindwa, unakata. Eh? Au umeenda kugonga mlango wa mtoto ambaye yuko international school. Odi! Mtoto anapokea welcome, I'm coming. Wazungu tena. Haya mambo yanataka ukae chini, upige hesabu vizuri, ujue namna gani na wewe utakavyojibu mashambulizi. Silaha nyingine, utulivu. Tafuta utulivu wa kutosha na Bwana. Utulivu unakusaidia kuacha kuzisikia sauti nyingine zinazotaka kukupoteza zaidi. Yaani huyu unayempenda akutaki, amekuacha, kanywe dawa, kajiue. Lakini katika utulivu, unaporudi katika utulivu, Daudi anasema katika bonde la utulivu hunilaza. Maana yake nini? Amefunikwa na mwamba. Tatizo lolote, utulivu. Sio unaambiwa msiba, aya, nimekwisha jamani. Tulia bwana. Kwanza sikiliza vizuri, elewa vizuri, halafu mshirikishe Bwana. Utulivu. Jambo lolote gumu unalokutana nalo, litafutie utulivu kwanza. Tulia, utayaona majibu. Kuna mashambulizi mengine ya shetani ni ya papo kwa hapo.
Umewahi kuona ngumi? Ukiona mabondia, bondia akikupiga ngumi tumboni, akikupiga kifuani hamna point. Lakini anakupiga tumboni, anakupiga kifuani ili ufungue. Mabondia wote wanajua ukishapigwa ngumi ya chini hapa unanyooka. Kwa shetani na yeye kuna mashambulizi ambayo anayapeleka kwa haraka, ambayo anajua wewe huwezi kupona. Ukimslow down umemmaliza. Ugonjwa ukiingia haukuanza leo. Usipaniki kwamba nataka kupona leo. Umeombewa leo, usitake useme kwamba yani nikitoka tu pale kichwa kiwe kimenyamaza. Hapana. Wakati mwingine inaweza isifanye kazi namna hiyo. Ukishaombewa toka na utulivu kwamba nimepona, shida yangu imeisha. Ile shida kile kitaka kuzungumza, unaiambia nimeshatoka huko, nimeshapona huko, mimi ni mtu mwingine. Wakati fulani nimeanzaanza kuwa mchungaji, shetani alikuwa ananihubiria dhambi zangu nyingi sana za zamani. Yaani unajua umekaa ile umejipanga, umeshakaa vizuri, alafu anakukumbusha, hey, unakumbuka kuna hii ulifanyaga hivi na hivi. Sasa hivi mimi ni mchafu. Nikamwambia shetani, huko nilishatoka. Sasa hivi mimi ni mtu mwingine. Huwezi kunihukumu kwa yale ambayo Bwana alishanisamehe na kunitoa. Ndivyo nilivyozinyamazisha zile sauti. Bwana Yesu asifiwe. Unakutana na marafiki zako uliokuwa unakunywa nao pombe zamani, wanakwambia hivi ni kweli umeacha pombe? Kwa hiyo hata tukikuwekea hapa kuonja nini uwezi? Hebu onja basi. Usifikiri shetani anatafuta unywe pombe. Shetani anaangalia your reaction. Anajua pombe huwezi kunywa. Anajua hata ukinywa pombe haiwezi kukupeleka kule kwa mwanzo. Ila anaangalia namna gani utajibu. Nimekwambia niondoleni ujinga wenu, huu ni ujinga, huu ni ushetani. Anacheka. Kakutoa katika mstari. Mwambie hebu weka pombe chini. Nipe faida moja tu ya pombe. Ah, pombe inaondoa mawazo. Tangu umeanza kunywa mpaka leo hauna mawazo. Ah, sasa hii ikija inaondoa, basi wewe una mawazo kila siku, ndio maana unakunywa kila siku. Na unajuaje kama hii ndio inayokuongezea mawazo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, utulivu. Kuna mambo yanataka utulivu, na katika utulivu ndipo unapoweza kupiga mahesabu vizuri. Hivi kwa nini hiki hakiko sawa? Kwa nini hii hali imechukua muda mrefu? Kwa nini hili jambo limekuwa gumu? Kwa nini hili? Katika kujiuliza maswali kwenye hali ya utulivu ndipo Mungu anapozungumza na kukueleza kwamba hapa unakwama kwa sababu hii, hili jambo ni gumu kwa sababu ya hili, hili jambo ni gumu kwa sababu wewe mwenyewe umechagua kuliona gumu. Unajua kuna mambo mengine ni magumu kwa sababu wewe umechagua kuliona gumu. Wewe umechagua kuona haliwezekani. Wewe umechagua kuona kwamba hiki kitu hakijawahi kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kama hakuna mtu aliyewahi kupona ama kutoka kwenye hilo jambo, si ajabu wewe ndio utakuwa wa kwanza. Mungu amekufanya wewe uwe wa kwanza. Katika familia yenu hakuna mtu aliyefika chuo kikuu akawa na degree, utakuwa wa kwanza. Katika familia yenu hakuna mtu ambaye amewahi kuwa na ndoa akaolewa akadumu, mimi nitakuwa wa kwanza.
Hakuna aliyewahi kujenga, mtakuwa wa kwanza. Lakini kuna wakati unachagua, mimi sitakuwa wa kwanza wala sitakuwa wa mwisho. Hesabu zako haziko sawa sawa. Haya mambo yanataka utulivu ili uweze kupiga mahesabu. Makosa yako wapi? Marekebisho yako wapi? Mlango uko wapi? Nini kinachotafutwa? Msifikiri kwamba na sisi hatupiti katika majaribu na katika changamoto. Moja ya siri zangu kubwa ambazo zinanisaidia sana, kwanza huwa ni utulivu. Katika jambo lolote, kitu cha kwanza ambacho huwa najaribu kutafuta ni utulivu. Alafu unaweza ukacheka. Ukikaa katika utulivu, unaweza ukashangaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa kabisa. Ili uweze kuishinda hali ya kutokata tamaa, lazima uwe na matarajio makubwa kuliko ukubwa wa tatizo ulilonalo. Matarajio yako lazima yawe makubwa kwamba Yesu atafanya. Lile ambalo linashindikana kwa wengine, kwangu litawezekana, kwa sababu ninaye Mungu aliye mkubwa ndani yangu. Sio mimi ambaye nitalifanya, atalifanya Mungu. Jambo jingine, linda sana imani yako. Majaribu yanakuja kulingana na kiwango cha imani ulichonacho. Usikae, mbona hamna mtu mwingine ambaye anapitia changamoto kama yangu, kila siku ni mimi, mbona yule namuona anaendelea vizuri. Usijilinganishe, mnatofautiana viwango vya imani. Tatizo ulilonalo wewe ni sawasawa na imani ulionayo, na utalishinda kwa kadiri ya imani ulionayo. Linda sana imani yako. Linda sana maneno unayoyazungumza unapokuwa katika shida. Mimi hamna mtu ananipenda, mimi kuolewa, mimi kufanikiwa, mimi kupata kazi, mimi kuwa hivi, mimi kufanya hivi. Unajiloga mwenyewe kwa maneno ya kinywa chako. Nadhani ni katika Mithali 6:2 nasema umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Mtu wa imani hazungumzaji ovyo. Mtu wa imani hazungumzaji ovyo. Yuko makini sana na maneno anayoyazungumza, na hasa anapokuwa katika shida. Ni hatari sana yale maneno. Shetani anakusababisha uongee maneno fulani ambayo ni hatari kwako. Kuna mstari katika kitabu cha Malaki pia, siukumbuki vizuri ni wangapi, lakini unasema imewapasa vinywa vya makuhani kuhifadhi maarifa. Unazungumza nini kuhusu wakati unaopita? Unazungumza nini kuhusiana na shida ulionayo? Neno lako lina uwezo wa kuubadili ulimwengu wa roho. Siku zote shetani anataka uzungumze mabaya.
Yaani nimeambiwa na ukimwi, hivi nitaishi kweli? Yaani ukienda hospitali daktari akikwambia una kansa, una ukimwi, kitu cha kwanza unaanza kuwaza kifo na kuzungumzia kifo. Kwa hiyo ina maana mimi nitakufa mapema. Yaani ukiona watu wako kwenye sherehe wanacheza, hivi hao wanacheza, wenzangu wazima, kesho kutwa mimi nitakufa, hivi itakuwaje? Malaki 2:7 inasema imewapasa vinywa vya makuhani kuhifadhi maarifa. Mume kakuuzi, bora tuachane, kila mtu aende zake. Unautengeneza ule ulimwengu kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Unazungumza nini? Kwa sababu Mungu alivyotuumba, ametuumba kwa namna ya kuzungumza na shida yako. Zungumza na mlima ulio mbele yako, unatakaje? Ukiwa na shida, Mungu anakuuliza unatakaje? Oh, mimi kila siku kila vile, unaingia kwenye mtego wa shetani. Uhai na mauti viko katika uweza wa kinywa chako. Ni sumu unapopita katika mambo mabaya, kuwaza mabaya, kujizungumzia mabaya. Wewe unafikiri wakati Daudi anaimba Zaburi ya 23 alikuwa amekaa kwenye kiti cha ufalme? Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Alikuwa kwenye mapambano, alikuwa kwenye uwanja wa vita. Ndio maana anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Alikuwa anakimbia. Israeli kuna bonde linaitwa uvuli wa mauti. Alikuwa anawakimbia adui. Anasema sitaogopa mabaya, kwa maana gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Anasema waandaa meza mbele ya adui zangu. Unazungumzaje na changamoto yako? Mtu anakuja, hey, umeona hii dalili ya kansa, na vichomi vinaanza. Unalala mgongo unauma, shetani anazidi kukugusa. Hey, hii itakuwa kansa. Wewe mwenyewe unaanza kujitabiria, hii itakuwa kansa, hii itakuwa kansa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kansa haiwezi kukaa ndani yangu. Ninamjua anayeleta kansa na ninamjua anayeiondoa kansa. Na anayeiondoa kansa ni mkubwa kuliko aliyeleta kansa. Itaondoka. Hakuna shida kuanguka katika majaribu. Hakuna shida kuteseka katika majaribu. Hakuna shida kukutana na vikwazo. Hakuna shida. Na mimi nataka nikuhubirie leo, hakuna shida. Havijaletwa ili ushindwe, vimeleta ili ushinde. Mimi nimepima vipimo vyote, nimeambiwa ni tasa, siwezi kuzaa. Aliyekupima nani? Aliyezungumza nani? Ama wewe unasemaje sasa? Daktari kasema, vipimo vimesema, wewe unasemaje?
Kipofu alimwendea Yesu, Bartimayo akamwambia Yesu, Yesu nisaidie, Yesu nirehemu, mwana wa Daudi nisaidie. Akamwambia, mpaka sasa hujaomba, unataka nini? Akasema nataka kuona. Unasema nini? Lakini pia wakati mwingine haya mambo lazima yaambatane na mstari wa Biblia. Lazima ujue kuutumia mstari sahihi katika kukiri na katika kuomba. Tazama, yumkini watakusanyana kwa ajili yangu, lakini si kwa shauri la Bwana. Nawe Bwana umesema wote watakaokusanyana kinyume na mimi wataanguka mbele zangu. Ni wakati ambao wachawi, waganga, watu wa aina yoyote ambao wako kinyume na mimi kuanguka mbele yangu, sawa sawa na neno lako. Umesema kila silaha itakayotengenezwa kinyume na mimi haitafanikiwa. Ukimwi walioleta, kansa walioleta, utasa walioleta, chochote walichokileta hakitafanikiwa katika maisha yangu. Mna mistari iliyo na nguvu, lakini hamtaki kuitumia. Unajua, adui anapopambana na wewe anatumia Biblia. Sijui kama mnalijua. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza haya mawe kuwa mkate. Anaipindua Biblia, halafu anakuona na wewe unavyopinduka. Lakini akiipindua Biblia ukainyoosha Biblia, anakwenda mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Imani, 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 imani ndiyo inayokushindia. Muda mwingi sana shetani anaiwinda imani yako, anaiwinda imani, anakuwinda kutaka kukutoa mbele za uso wa Baba. Unajua kuna wakati fulani ukipita katika shida muda mrefu sana, unaanza kuamini kwamba huwezi kutoka kwenye ile shida. Ni imani mbaya sana. Siwezi kutoka kwenye ugonjwa, ni imani mbaya sana. Nyinyi katika ulimwengu wa mwili mnahesabu muda. Katika ulimwengu wa roho hakuna muda. Ulimwengu wa roho ni kwa muda sahihi, kwamba kwa muda sahihi mume ambaye Mungu alipanga ataingia katika maisha yangu. Kwa muda sahihi utajiri ambao Mungu alikusudia utaingia katika maisha yangu. Kwa muda sahihi kazi ambayo Mungu alipanga itaingia katika maisha yangu. Kwa muda sahihi washarika ambao tuliwatamani watakuja katika huduma, kanisa litaenda mbele katika kwa muda uliokubalika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikati moyo hata wakiwa watu wawili kanisani, kwa sababu najua uko muda ambao nitakuwa na watu ambao sitaweza kuhesabu. Kuna watu wengine wameacha kuja kanisani, walikuwa wanajua sisi tusipoenda kanisani wataenda kina nani, watalijaza kanisa kina nani? Bwana Yesu asifiwe. Hawajui kwamba Mungu atawatuma malaika barabarani, wale walioalikwa wakigoma kuja, atawatuma, atawaambia nendeni kawaleteni walioko mabarabarani, sherehe ni yao.
Unajipangaje? Unajua hata Mungu akikuletea uponyaji na wenyewe unakuja katika mahesabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wataponywa kwa huruma, atapona hapa. Kuna watu wataponywa kwa imani. Kadiri wanapozidi kwenda na imani yao kuimarika, ndivyo wanavyopona. Kuna wengine mnaponywa ili ndugu zenu waamini, ndio maana mmeponywa haraka. Kuna wengine mmeponywa ili hawa ambao mnaishi nao waamini. Muujiza haukuwa kwako, muujiza ulikuwa wa watu wengine. Sasa wewe ukisikitika kwamba huyu kaponywa, mimi sijaponywa, huelewi hesabu za Mungu. Kuna watu mnanawiri humu kanisani kwa ajili ya watu wengine waone kwa Mungu watu wananawiri, watu wanapendeza, watu wana furaha, watu wana amani. Kila kitu kiko katika mahesabu. Unatakiwa ujue muda wako. Kama Mungu hajaniponya leo, kesho ataniponya. Kama hataniponya kesho, ataniponya siku nyingine. Ewe Nebukadneza, hata kama Mungu tunayemwabudu asipotuponya, hatutamkana, hatutamwacha, hatutaogopa, hatutakuabudu wewe. Na muujiza ukawafuata. Kuna watu muujiza wenu umewekwa kama silaha, kama gari zito, kwamba siku litakapowaka kila mtu atajua kwamba leo gari limewaka. Unaenda mahali babu anakuuliza, mwanangu, mizimu imekukimbia, mizimu imekuogopa, wewe ni mtoto hatari. Kuna wazee huko wanasemeshwa, mtoto wako fulani asirudi kijijini, mtoto wako, mjukuu wako fulani asirudi kijijini. Unaambiwa tutuma hela, haina haja ya kuja, wewe tuma hela tu. Kumbe wale wazee hawakutaki urudi kijijini kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu anazo hesabu.